Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji, kama nilivyokuahidi bana, leo hii hapa tuko na kitu kikubwa sana, ni birthday, siku ya mfanano ya kuzaliwa msanii DJ Pro ambaye ni CEO wa Platform Show, na leo tuko naye hapa, tutakwenda kuongea naye tufahamu siku hii huwa inamkumbusha nini na kitu gani huwa anakifanya. Kama tulivyoona hapa ni sherehe ya kufana. Karibu sana na hongera sana kwa kutimiza miaka 25.
Bana, asante sana mzee wangu.
Okay. Bana, sherehe hii hapa nimeona imesherekewa kitofauti. Kwanza kuanzia mavazi, kula na utaratibu ambao umefanyika hapa ni tofauti sana. Hii imekuwaje?
Hii ni kutaka kupendezesha sherehe kwanza, alafu pia unajua ukiwa na hela kila siku uweze kufanya vitu vidogo. Kwanza ni hela imetumika, sababu ukiangalia hapa kila mtu amevaa kanzu ni mpya, tumeagiza kutoka Uturuki. Ni kanzu zimefika hapa kanzu 40. Japokuwa wengine hawakuhudhuria, lakini zipo kanzu 40 zimefika hapa kwa ajili ya sherehe.
Okay.
Yeah, ni pesa ambazo zimetumika. Alafu pia unaona dada zetu wanavaa majoho na zenyewe hizo joho pia ni ambazo tuliagiza. Kwa hiyo ni sherehe ambayo imebeba gharama kubwa sana kwa kutaka kupendeza sherehe kwanza iwe kali, pia kwa kutaka, unajua tena kesho ni Ramadhani kwanza, kutaka kuwaonyesha binadamu kwamba hatuko kwenye mambo mabaya, tupo kwenye masuala mazuri ya kuendeleza kwanza dini yetu na kujifurahisha sisi kama Waislamu.
Okay.
Yeah.
Lengo na madhumuni la kufanya sherehe hii hapa ni nini hasa?
Lengo na madhumuni ni kusherehekea miaka yangu 25, sababu wanakuambia babu zetu wa zamani walikuwa wakieneza miaka 50, walikuwa wanafurahi sana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye miaka 50 ukigawa mara mbili ni 25. Kwa hiyo 25 ni sherehe ambayo natakiwa nisherehekee pia mimi.
Okay.
Yeah.
Na nimeona keki nne bana, sisi tumezoea tukienda kwenye birthday keki huwa ni moja. Wewe una nne, imekuwaje?
Sherehe ya bilionea mzee.
Ina maana gani?
Sherehe ya bilionea, hii sio sherehe, ni zaidi ya sherehe mzee wangu. Keki nne nadhani umeona mwenye matukio makubwa. Milioni nyingi sana.
Okay.
Naam.
Bana, nimeona keki mojawapo ambayo ni ya Team Pro, nataka nitufahamu hapa kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo inasemekana kwamba ina muda mrefu na imeanza tu mbali sana. Hivi unaweza ukatupa story yake kwa ufupi, ilikuwaje?
Historia ya Team Pro, unajua wakati nilikuwa kwenye masuala ya muziki, nafanya muziki, nilikuwa nimepata watu ambao wananisupport kwa kushare kazi zangu, kwa kunishauri vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikasema kwa nini mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilianzishaga magrupu Burundi. Sababu nitoka South Africa, najua huyo mfumo, nikafika Burundi nikaanzisha huyo mfumo, watu walikuwa wauzoee.
Okay.
Nikaanzisha grupu la timu, nikawa nachukua timu yangu nasafiri nayo, naenda mkoani, naenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu ni wa kunisupport sana kuanzia 2012 11.
Okay.
Kwa hiyo wakawa ni watu wa kunisupport sana, hivyo tuliendelea tukaishi nao vizuri, wamoja wakatokea kupendana mle mle wakaoana, hadi wengine wamezaa vitu kama hizo. Kwa hiyo ni watu ambao ni wanafamilia yangu. Ni watu ambao wananisupporti.
Okay.
Waga nasikitika sana kuona nikiwa mbali nao, nasikitikaga sana. Kwa hiyo nakaa natamani kila siku niwe karibu nao.
Okay, na wamefanya kitu kizuri leo kwa kuweza kukuletea keki na wameonyesha love kabisa moja kwa moja. DJ Pro ni moja kati ya watu ambao nyinyi ume maintain sana game. Unakuwa kama ni msanii ambaye hauchuji, haushuki. Na hii hapa inapelekea watu kujiuliza bana, huyu mwamba huwa anatumia kitu gani mpaka kuhakikisha jina lake linabaki kama lilivyo na au linazidi kuendelea kuwa kubwa.
Mzee wangu sio rahisi mimi kuchuja. Yaani kusema mimi nichuje, natakiwa uandae timu kubwa sana kunimaliza. Si na yani kwanza kusema unimalize mimi sio rahisi. Kutokana na mimi kutwa kucha kila nikilala nikiamka nakuwa na akili mpya, nabuni vitu vipya. Kwa hiyo unaweza kunifikiria DJ Pro akili yake inaishia hapa. Kesho nikilala nikiamka nabuni vitu vipya. Kwa hiyo sio yule DJ Pro ambao unamfahamu leo. Wa kesho ni mwingine. Ndio sio rahisi sana mzee wangu.
Okay.
Yeah.
Bana, watu bana, leo ni miongoni mwa siku ambazo huwa wanatumia kuweza kudanganya watu. Ni moja hii sherehe yako ya siku ya kuzaliwa tarehe 1 mwezi wa 4. Hivi mtu akiweza kuchungulia kabisa kabisa miaka 25 umeitimiza kabisa?
Miaka 25 kabisa mzee wangu. Na kitambulisho kinaandika miaka 25.
25.
Kabisa.
Bana, nataka kufahamu sasa sherehe nzima hii gharama yake inaweza kuwa imeangukia kwenye
Kwa haraka haraka, yani bila kusema uongo. Ni milioni 48.
Milioni 48.
Na risiti ninayo sababu tuliagiza makanzu haya kutoka Uturuki ni milioni 48 kutokana na udhamini. Kwanza nimepata udhamini wa Casablanca.
Okay.
Nadhani unaona mimi nipe brand ambassador, wamenidhamini. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo watu hesabu. Kuna vitu ambavyo wamenidhamini, kuna watu wangu wa karibu wamenidhamini vitu tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye anaitwa Say Blessing, ni mtu ambaye anidhamini. Kuna watu wako wengi sana wanidhamini dhamini, wakasema mdogo wetu acha tukusapoti kwa ajili ya kutaka kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo kwa haraka haraka pesa ambazo mimi nimetumia mfukoni yani milioni 48 kwa ajili ya kuagiza makanzu na majoho haya.
Milioni 48. Okay.
Yeah.
Bana, kazi lini? Tumalizie na swali la mwisho, kazi tunapata lini?
Kazi baada ya Ramadhani na kazi ambazo zinakuja video mbili. Kwa hiyo wategemee kazi nzuri, wamsupport mdogo wao DJ Pro, mtu ambaye anajituma, afu ni mtu mwenye matukio kila siku.
Okay. Okay, bana, kwa lolote la kumalizia?
Asante sana, nashukuru kwanza kuona mmehudhuria.
Okay, shukrani pia bana.
Platform Show. Platform Show.